Shabiki wa Simba, umekuwa na Simba karibu sana, yani mikoa karibia mingi sana. Mwishoni kabisa, wakati hapa tayari yani ni kama ubingwa mnaokosa kabisa, ulikuwa katika hali gani mwenyewe binafsi?
Kwanza unapokuwa shabiki wa mpira lazima uelewe kwamba mpira ukoje. Okay. Narudia sasa.
Okay.
Okay. Unapokuwa shabiki wa mpira lazima ujue kwamba mpira uko vipi, mpira una matokeo ya namna gani. Na shabiki wa kweli anakuwepo na timu yake. Shabiki wa kweli anapokea matokeo ya timu yake. Tuna kikosi tunakiona kinapambana lakini kinakosa matokeo. Unafanyaje? Utaiacha timu yako? Of course utaendelea kuisupport. So kama shabiki sometime unajisikia vibaya, unatamani timu yako iendelee kufanya vizuri, iendelee kuchukua makombe. Lakini inapofikia hatua hiyo unapata huzuni kidogo, ila unakumbuka kwamba huu ni mpira na mpira una matokeo ya namna hiyo. Sisi ubingwa tumeupata mara 4 mfululizo, wenzetu walikaa ndani ya miaka 4 ya kupata. Kwa hiyo kuupata huu mwaka mmoja au kuupata sasa hivi ni kupokezana kijiti. Nafikiri tunajipanga kwa ajili ya msimu mwingine na tunaangalia wapi tumeteleza ili tuweze kuendelea mbele.
Azam nafikiri wameanzisha kitu inaitwa nani zaidi kwenye hii, kwa maana Simba na Yanga, na nilimsikia pale Barbara Gonzalez akizungumza kwamba zile fedha ambazo zitapatikana zitaenda kujenga uwanja, wakati upande wa pili wakisema watakuwa na mipango mingine. Unafikiri vilabu vya Tanzania vitakuwa vifanye nini? Kwa sababu timu pekee ambayo nafikiri inamiliki uwanja ni Azam FC, na tuliona Barbara kama na mipango thabiti kabisa kujenga uwanja, lakini mlianza muda mrefu. Hata Yanga pia walianza, lakini hatuoni kinachoendelea sana sana.
Kwanza nikusaishe kidogo. Umesema kwamba kwao itaenda kwenye mipango. Hawana mipango, yani hawajui hela zao zinaenda kufanya nini. Hawana mipango nayo, yani hiyo hela wanakusanya au wanapiga kura mashabiki zao, lakini hawafahamu hela zao zinapelekwa wapi. Lakini kuna kitu kimoja ambacho unatakiwa kujua. Sawa, Azam wanamiliki uwanja, lakini hata sisi pia tuna viwanja viwili vya mazoezi tunavimiliki, tofauti na wenzetu. Wenzetu hawana hata, yani hata kile, yani kile hata cha kuota tu waote kwamba walikuwa na uwanja hawana.
Labda wana fedha nyingi ndio maana wanaweza kukodi.
Wangekuwa na fedha nafikiri sasa hivi wangekuwa mbali, wasinge pata ubingwa kwa magumashi. Huu ubingwa mimi nauita wa magumashi, wa mambo mengi.
Kwa nini? Kwa nini unasema mashi?
Ubingwa una mambo mengi. Of course tunajua tangu mwanzo wa msimu huu ubingwa waliutafuta kwa namna gani. Sio kwa sababu tunajua, hatutaki sana kuongea, tumekubali, ila tunaenda kujipanga. Lakini kingine ni kwamba kwa sisi tunaangalia maendeleo zaidi. Simba imeingia kwenye transformation, tumeingia kwenye uwekezaji. Sasa unapokuwa na mwekezaji alafu unakuwa unakusanya pesa hujui unazifanyia nini, kwa kweli inakuwa ni jambo la aibu sana. Kwa hiyo tulikuwa na mipango tangu mwanzo, na mpango na awamu ya kwanza tulishachangisha na tulifikisha milioni 60 na zaidi kidogo. Kwa hiyo na sasa hivi tunaendelea. Azam wameingia hapa, nafikiri ni msaada mkubwa, na pia hii inaleta transparent, inakuwa wazi kwa kila mtu. Watu wanaona pesa zao wanazochanga, na sasa hivi tushawapiga kibuti, tuko mbele. Sisi hatuna jambo dogo kwa sababu tunataka maendeleo. Wana Simba sisi tunataka maendeleo kwenye timu yetu, tunataka timu yetu ifike hatua kubwa. Sisi tunatamani tuwe na uwanja wetu, tunatamani kumiliki uwanja, tunatamani kuwa bora. Unakuwaje bora? Huna hata uwanja, huna gym ya mazoezi, huna sehemu nzuri za kufanyia mazoezi. Kwa hiyo lazima uwe bora, na ili uweze kumiliki soka la Afrika, ili uweze kuwa juu kama miundombinu uwe nayo na uwe na miundombinu bora. Lakini kwa sisi kwa Tanzania bado, japo sisi Simba tushaanza, tuna viwanja vyetu vya mazoezi, ila hiki ambacho kinafanyika day after day tunazidi kwenda na imani kubwa. Wana Simba kwanza niwaambie tu waendelee kuchangia, kwa sababu hii sio tu ya kupiga kura mara moja, hii kura ni ya kila wakati. Unapiga kura uwezavyo. Ukichangia shilingi 10,000 yako umeshapiga kura 10, zinahesabiwa kura 10. Kwa hiyo wana Simba waendelee kuchangia. Sisi tunajua hela zetu tunazipeleka wapi, kwa sababu kwenye ile press ya juzi niliona walikaa upande mmoja, walikaa wasomi, wengine walikaa watu, sijui nisemeje, niseme watu wa ovyo walikaa upande mwingine wasiojielewa, kwa sababu mtu hawezi kuja kuongea kwenye press unapayuka, hujui kitu unachokiongea.
Wasomi pale.
Azam ameita kitu cha maana kile wamekiitisha pale, mlishakaa vikao huko nyuma mkakubaliana, mnajua kabisa mnaenda pale kwenye press mnaenda kuzungumzia vitu gani, anatokea mtu anaongea vitu ambavyo havieleweki. Hiyo ndo tunasema non educated, hajaelimika, hana elimu yoyote, manake
Kwa kusema nani educated?
hajui nini cha kuzungumza mbele ya watu, hajui nini kilimpeleka pale, kwa sababu hakuwa hata na cha kusema. Kikubwa ni kwamba alienda pale kuongelea issue ya Simba. Sana sana alikuwa anatuzungumzia sisi.
Alikuwa anaizungumzia Simba, ujue hivyo kwamba yule jamaa Simba bado yuko kwenye moyo wake, bado anaipenda Simba na bado anatamani kuwa Simba, anatamani Simba ilipo na yeye awepo. That's why kila wakati unakuta anaizungumzia Simba. Lakini angalia viongozi wetu walipozungumza, kazungumza CEO, kazungumzia issue ambayo imempeleka pale, kazungumza msemaji wetu, kazungumza kitu ambacho kimempeleka pale. Hao ni watu ambao wanajua, wamefocus, wanajua kitu gani wanakitaka. Kwa hiyo mwenzetu aliropoka, ila sisi pesa zetu tunapeleka kwenye uwanja, za kwao watapeleka huko nani Njombe vijijini.
Tuzungumzie Barbara Gonzalez. Kutokana labda na haya matokeo ni kama sitaki kusema wanamwattack, lakini amekuwa akizungumzwa sana. Kumekuwa kuna battle ndani mle. Inawaathiri pia nyinyi kama nyinyi ambao mnaishabikia, mnaipenda sana klabu ya Simba.
Kuna kitu kimoja nataka niseme. Unajua ndani ya miaka 4 wakati Simba inazidi kuwa bingwa au inapata ubingwa, hakuna mtu alikuwa anaizungumzia Simba. Yaani kwa mabaya. Yaani Simba ilikuwa ya kwetu sote, sisi ilikuwa ya kila mtu. Yaani sisi wana Simba, Simba yetu, wale ambao sio wana Simba, Simba yao, kwa sababu wanaipenda Simba inafanya vizuri. Sasa wakati huu ni wakati wa kujua kwamba nani yupo kwenye shida na raha. Watu wanajisahau kwamba hii ni vita au hii ni mpambano, huu ni ushindani. Kwenye ushindani kuna mahali unaweza ukazidiwa, mwenzako akakushinda. Hichi kitu watu wanakisahau. Lakini ukiona kama watu sasa hivi wamelipuka, ujue kwamba kuna mahali watu wameguswa. Kuna sehemu watu wameguswa kwenye sehemu zao. Unajua hizi timu watu walishazigeuza kuwa shamba la bibi. Watu walikuwa wanaishi kupitia hizi timu. Watu walikuwa wanakula, wanaendesha familia zao kupitia hizi timu. Lakini yule mwanamke amekuja pale, yani hata 200 inatoka Simba, lazima uitolee maelezo 200 inaenda wapi. Hiyo 200 inaondoka, lazima iandikiwe ile 200 umeichukua unaenda kuifanyia kitu fulani na kionekane kile ulichokifanya. Lakini sasa hivi ule upigaji haupo, mama kaziba, kaziba kila mahali. Hawawezi wakampenda, hawawezi wakamsupport. Watakuja wachache. Ni wachache sisi tunasema, kwa sababu sisi wana Simba kwa asilimia kubwa tunamsupport Barbara. Mimi ni mwana Simba ambaye naishi na mashabiki wenzangu wa hali ya chini, washabiki mtaani, tunaenda kila mahali mikoani, tunakutana na mashabiki wa Simba, wanamsupport Barbara, wanasupport viongozi wetu kwa kile ambacho wanakifanya. Wanapoibuka watu wachache sasa hivi, kwa kweli wanafeli, kwa sababu wanakosa ile nguvu ya watu wengine kwa support. Sisi tuko na viongozi wetu, tunaona kitu ambacho kinafanyika. Tumeona kikosi chetu tangu mwanzo wa msimu kilivyoanza. Tunaona wapi tunafeli, tunajua. Lakini tunapoteleza, tunateleza na timu yetu, lakini tunajua kwamba tutaenda kurekebisha yale ambayo yanaenda kurekebishika. Mimi kitu ninachotaka kumwambia Barbara, always namwambia, siku zote namwambia, na namshukuru Mungu huwa anaona kile ambacho namwambia au kile ambacho napost kwa ajili yake au chochote ninachopost kwa ajili ya Simba. Mimi namwambia aendelee kupiga kazi. Sisi wana Simba wa hali ya chini ambao tunaipenda Simba yetu, hatutaki shilingi 10 yoyote, hatupewi shilingi 10 yoyote, tunaenda popote pale kuisupport timu. Sisi ndo tuna uchungu na hii timu. Tunajua kwamba Simba inatupa nini, inatupa kitu gani. Lakini hawa wengine leo wanaoibuka hapa, mimi nafikiri awapotezee. Atuangalie sisi mashabiki wa chini ambao tunajua kitu gani kimefanyika ndani ya miaka 4. Tunajua uwekezaji uliofanyika ndani ya miaka 4. Tumeona timu yetu inafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Timu imefika hatua ya robo finali mara 2, mara 3, haijawahi kutokea. Maanake ni timu bora kuliko timu zingine zote. Kwa hiyo sisi kwa ubora huu tunaoona, kuteleza huu msimu haitupi shida. Sisi tunamwambia tuko nyuma yake bega kwa bega, tunaendelea kumsupport, na sisi ndo wana Simba na wana Simba ndo wenye timu yao. Hakuna timu ya mtu, timu ni ya wana Simba wa hali ya chini. Sisi ambao hatuna, angalia wote wanaoenda kuongea kwenye vyombo vya habari, utakuja kukuta ni tayari watu washajijenga na maisha yao. Kwa sababu gani? Wanajua Simba ilikuwa inawapa nini. Kwa vile walikuwa wanapata kitu, hawawezi kusupport, sasa hivi wanakosa kitu. Kwa hiyo mimi nasema Barbara, keep it up, tuko nyuma yako na tunaendelea kusupport kila siku kwa vyote unavyovifanya. Sisi wana Simba tunaona na tunaona mafanikio ya klabu yetu, hata kama tumekosa ubingwa, lakini tunajua tumeteleza na msimu ujao unakuja. Tumemsikia jana boss Mo, rais wa heshima, sawa, tajiri mwenye pesa zake mjini, amesema kuna safisha safisha.
Boss Mo. Tajiri.
Sasa akishasema boss, wanaongea ni nafunga mdomo. Yaani kuna safisha, boss kashasema hakuna cha kuzungumza.
Nafunga mdomo.
Yaani wewe unapiga makofi tu unashangilia. Tunasubiri msimu unaokuja.
Sawa, swala la mwisho kabisa. Kuna muda hadi una miss Hans Poppe?
Yes. Nafikiri Hans Poppe alikuwa mtu wa kazi. Na nashukuru hao wenzetu wa Simba Biriani fans wanamuenzi Hans Poppe. Kwangu mimi inanipa faraja kubwa sana, kwa sababu kitu cha kwanza nimefanya leo, nimepiga picha ya Hans Poppe ile na nikaipost kwenye page yangu ya Instagram.
Hii yote ni kuonesha kwamba Mwamba alikuwa mtu wa kazi, alikuwa hataki mchezo mchezo, mzee wa virungu. I think angekwepo hata hawa wanaoongea ongea na kuropoka tusingewasikia, lakini tunasema Mwenyezi Mungu amrehemu, ampokee huko kwake alipo. Tunazidi kumwombea na tuna imani sisi sote ni binadamu, tunapita wote, safari yetu ni moja, lakini kusema kweli Simba tuna miss na mimi na miss sana.
Nikushukuru sana.
Asante.